Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Tajiri
Tajiri bwana, naona tajiri ameanza kujiandaa bwana na matukio ya tarehe 23.
ya by the way, siku zimeisha mpaka sasa hivi ukiangalia leo tarehe 18, 18, kwa bado kama siku 5 zile siku yake ya kumkumba kuzaliwa, au tufanye ni siku 4, ile siku ya 5 itakuwa ndo siku yenyewe ya kuwa anatimiza miaka 41.
Siku zimeisha.
Umri umeenda sana.
Umri umeenda bwana.
Umri umeenda sana, kwa maandalizi yameanza mapema.
Manake sasa hivi 40 tunatoka.
Umeshatoka kwenye 40, 50.
Tumefukuzia 50.
Kwa Mungu akijalia 50 unafika, vitu kama vile. Unajua Mwenyezi Mungu, watu wanasema kwamba kufikia umri kama wa Zari the Boss Lady sio swala dogo. Yaani kufikia miaka 40 mpaka kwenda kutafuta miaka 41 sio swala dogo sana, sio dogo sana.
Kweli. Kweli.
Ni wachache sana ambao wanafika kule, wengi wao wanaishia huku chini huku hata 40 ufikishi.
Kweli.
Kwa hiyo yeye kama Mungu amsaidia akafika kule, ni jambo zuri sana. Ndio maana hata wanasema kwamba Zari kaweza kufika na miaka 40, kafika miaka 40 lakini bado ni mzuri. Je, nyie ambao mnajiita ma young and beautiful mtafikia huku na mtakuwa na uzuri huu? Kwa hiyo kina Tanasha, kina Hamisa Mobetto mtafikia umri huu na mkiwa wazuri. Kwa sababu mpango ya Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu unajua Zari kafanya hivyo kwa sababu pia ya pesa ambazo alikuwa anazo.
Lakini hiyo ni mipango ya Mungu. Yeah.
Yaani ile ku maintain, kubaki kwenye jina, ukabaki na, yaani unajua ukiwa na pesa unakuchagua mimi niweje. Unaweza kusema kama sasa nataka nifanye mazoezi sana, niweze kupungua mwili, vitu kama vile.
Kweli.
Lakini naamini kabisa Mungu akikusaidia anaweza kukupa umri zaidi hata ya 40 mpaka 70 mpaka 80 mpaka 100.
Kweli. Sawa.
Lakini japokuwa
Unafika 100 bado ni karembo. Oh.
lakini 100 ukiwa mrembo changamoto ni wachache kwanza hawapo.
Watu wana maintain.
100 mrembo hayupo. Lazima tu yani itafikia hatua, sababu kwenye enzi za shule nimesoma kuna mada moja inaitwa growth, ukuaji. Ukishafikia umri ile ngozi inaanza kushrink, inaanza kusinyaa. Kwa hiyo unaanza hadi kama ulikuwa ni mrefu unaanza kubend. Kwa nini una nywele zile sima, yani kila kitu kinabadilika, huwezi ukabaki vile vile. Kwa mrembo hamna. Nitabaki kusema huyu bibi huyu anaonekana kwa mzuri sana kipindi bado mdogo sana, lakini sura sema bibi yako mzuri.
Watu wanasema sasa hizo surgery wakizeeka na kuaje?
Anabaki hivyo hivyo. Unajikuta ni starehe.
Anakuwa ni bibi mwenye uoo kubwa. Anakuwa ni bibi mwenye uoo kubwa.
Unakuta nywele inasinyaa. Unajikuta unaanza kusema sasa huyu mwanamke vipi huyu? Mbona abadiliki yani, huyu bado yuko vile afu ni bibi kashazeeka. Ni hatari sana.
Anakuwa bibi mwenye uoo kubwa.
Kwa Zari bana, mimi nasema kwamba Mungu aendelee kumweka kwa sababu anasaidia baadhi ya watu. Unajua kama wanasema kwamba Zari ni mtu ambaye hasaidiagi watu, lakini akasema kwamba timu yake akasema kwamba Zari anasaidiaga sana watu wale wa kwenda kujitolea, anawapa chakula, lakini semaga haposti. Kwa kuna watu ambao wanamtegemea Zari, msimchukulie poa mume wake.
Lakini huku nyuma pazia hatujui.
Kama hivyo anafanya mume wake tu anatoa misaada na mwanamke pia anapita mle mle.
Bwana, kuna video hapa ambayo Zari bwana akaweza kuposti. Tuangalie hapo kwa ufupi sana. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Zari Nation hapa akaja akasema vitu kwamba vitu viko kwa oven. Anasema basi shoga yangu ameweka na notification on ili aige.
Kama vitu viko vinapikwa, vinatengenezwa. Naona hapo mapicha nini anapigwa.
Anasema kwamba mapozi tofauti tofauti
Kwa hiyo si kwa manake Hamisa Mobetto yuko akaweka notification ili aje aige na yeye afanane kama Zari the Boss Lady.
aige.
Haya bana, lakini sio mbaya kwa sababu mtu akiona anakuiga kwa inabidi uwe proud.
Lakini pia Hamisa Mobetto asivi ana mapigo mengine. Ana mapigo mengine. Hadi sasa hivi Hamisa Mobetto yeye anacheza na shape lake.
Okay.
Kwa maana yake kumuiga Zari itakuwa ni ngumu kwa sababu Zari inawezekana yeye akawa anacheza na vitu vingine, lakini Hamisa sasa hivi anacheza na picha full na picha za kuonesha jinsi ambavyo alivyo kwa sasa hivi.
Sawa. Okay. Umbo lake.
Ndio maana hata picha zake nyingi za mapozo unakuta ni full zile.
Sawa sawa.
Na nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi alisema kwamba ogopa sana mwanamke ambaye anajipiga passport.
Kapicha anakuwa haoni sura tu, yani hawezi kumuona.
Kapicha ile kanakomiaga usoni tu. Na kuja kuja kwenye tumbo tumbo hapa, yani apigi full.
Mwisho. Kwa hiyo maana,
Wasema huyo unamkuta wewe halipo.
lakini sio mbaya, sio mbaya.
Sometimes anakosa mtu akumpiga picha, huwa ni yuko peke yake. Kwa anakuwa tu anapiga selfie, hakuna kumpiga picha ambayo iko full.
Anasema ogopa sana mwanangu, yaani ukimkuta mwanamke kapiga picha za selfie ndo nyingi. Huyo
Huyu unajua yuko peke yake. Yaani mimi siogopi, yuko peke yake. Ndio maana yani kupata mtu akumpiga picha anakosa, labda anaishi hata na mama yake, sasa anaanza kumsema mama nipige picha. Kwa hiyo yule ukiona anapiga ma selfie mengi yuko peke yake.
inawezekana ukamdharau, kumbe mwisho wa siku ukija kumuona wachanganyikiwa.
Ni mali, chombo cha hatari.
Huyu hapa kaja akasema kwamba tarehe 23 itakuwa ni fire. Huyu mwingine anasema kwamba ataiga Facebit hadi accessory. Huyu mwingine anasema kwamba hakawii kuiga leo huo mwonekano wa sura, nywele pamoja na accessory. Zeni akaenda photoshoot na kuposti kesho. Anasema shida yake ni kuongelewa tu na kupostiwa na Team Zari, na anajua akifanya hivyo lazima atapostiwa hapa, na hicho ndicho anachotaka mwanadada Hamisa, kwamba anachotaka na Team Zari.
Kwa maana yake ni kuongelewa na Team Zari, na atafanya juu chini amwige Zari the Boss Lady.
Kwa sasa nitaongelewaje kwa kumwiga Zari?
Vitu alivyovaa hivyo vinini. Jamani sidhani, lakini haya, lakini sio mbaya kwa sababu mimi nasemaga mtu yote akikuiga kitu chako unachokifanya basi ka appreciate, amuone jamaa kafanya ubunifu, lakini mimi sasa mimi nafanyeje? Basi na mimi acha niige tu nifananie tu, hata kama ataniambia atasema kama nimemkopi, sio mbaya, nimekubali kazi yake. Utakuwa ujivunie sana ukiona mtu amekuiga kazi yako unaoifanya.
Sasa kwamba yule tayari tushajua lengo lake pamoja na pattern zake. Lengo lake ni kuja tu kuongelewa hapa. Yanasema kwamba ila Team Zari bwana, proud of you guys. Siku hizi you ignore her. Anasema kwamba anatafuta jinsi ya kupostiwa na sisi, lakini wala tunampuzia. Anasema kwamba never realized how powerful you guys are. Huyo mwingine anasema kwamba wow, so beautiful Zari is boss lady Mama T, love you so much. Huyu hapa anasema kwamba eti Team Zari sasa hivi ni watu ambao wanampuzia sana Hamisa.
Unampuzia. Mbona?
Anajaribu kufanya kila kitu ila apostiwe huku, lakini tizi.
Kwa maana wanampost sana tu, wanamuongea mbona kia au huyu labda ni mgeni.
Anamposti. Sema sasa hivi wanavyomposti wanakata sura.
Wanakuwa nakata yeye, labda unakuta mtu anasema ni nani huyu muelewe, lakini Hamisa anapostiwa sana. Wanamposti sana tena sana. Watu kumposti watakula wapi? Kwa sababu ndo mtu wao Team Zari wanamponda hivyo, lakini wanahakikisha kabisa na sisi tunamposti ila kwa kumponda.
Team Zari. Da. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Queen anajiita Queen Queenicha.
Queen Queenicha.
Anajiita Queenicha.
Okay.
Anasema kwamba our beautiful queen Zari the Boss Lady. Anajiita Fatuma Lugogo. Anasema kama anamuona fulani anavyotaka kuiga haya mambo.
Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.